Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoelewa shindano la FA limekaribia na ushiriki wake huwa unaanzia chini. Kwa hiyo kama chama tumekubaliana kufanya draw ya shindano hili tarehe 5 mwezi wa 10 saa 10 kamili hapa kwenye ofisi za MZFA. Baada ya draw, mechi kuanza kutimua vumbi tarehe 9 mwezi wa 10. Kwa maana tarehe 9 mwezi wa 10 mpaka tarehe 15 mwezi wa 10 jina la mshindi kuwakilishwa TFF.
Utaratibu ukoje kwa timu ambazo zinapaswa kushiriki FA? Yaani tunaanzia ngazi gani?
Kwa sababu tunaanzia chini. Tunaanzia chini kama kawaida yetu kwenye vilabu vyetu hivi vilivyofanya vizuri katika mashindano yetu ya mkoa na wilaya. Lakini hapo hapo kwa mfano kama timu ya Mapinduzi ndio bingwa mkoa, yeye hawezi kushiriki kwa sababu yuko kwenye First League. Yeye hawezi kushiriki, atasubiri kule kule pamoja na wa Champion League. Kwa hiyo nafasi yake lazima itachukuliwa na timu yoyote ambayo tutakayoiteua.
Kwa taarifa hiyo ambayo unaitoa mbele ya wanahabari, vilabu shiriki mmekwishawapatia taarifa
Na
utaratibu mzima?
tumeshawapa taarifa, na ndio maana tumeita waandishi wa habari leo hapa kuweza kuwapa taarifa waweze kujitayarisha, kwa sababu tarehe zinakuwa ziko karibu karibu sana. Ukitizama draw tunaifanya tarehe 5 na mashindano yetu tunaanza tarehe 9 mwezi wa 10.
FA kuanzia hii ngazi ya wilaya hadi mkoa hakuna limit ya wachezaji kama walivyosema ligi daraja la tatu ni Sasa hii FA yenyewe inakuwaje?
Under 20. Yenyewe iko wazi. Yenyewe iko wazi kwa kiumri katika kushiriki, yenyewe iko wazi, haina masharti.
Labda mwisho tu wajuze wana Mwanza na wana Nkandawizila kwa ujumla, kwa hiki ambacho umekizungumza hapa, yaani raha tu kwa wana Mwanza kwa haya yote ambayo umezungumza hapa kama kiongozi wa FA mkoa wa Mwanza.
Naam, swali lako sijasikia vizuri.
Sema rai kwa wana Mwanza.
Okay. Rai kwa wanamwanza, wanamwanza ni watu ambao wanapenda mchezo wa mpira. Wajitokeze kwenye mashindano yetu ya daraja la tatu, ngazi ya mkoa, wajitokeze kwenye FA, wajitokeze kwenye ligi First League na Champion League. Pamba iko hapa inaendelea kufanya vizuri. Wajitokeze kwa wingi na wawape hamasa wachezaji, wasiwalaumu wachezaji. Wajaribu kuwashauri wachezaji na kuwashangilia, kuwapa morale ili waweze kufanya vizuri, kwa sababu wachezaji ni binadamu. Leo wanaweza kukosea, kesho wakaweza kupatia, lakini tuwaombe wana Mwanza tushirikiane, tuwe wamoja. Tuwe wamoja pamoja na chama chao cha soka mkoa wa Mwanza, tukiongoza na mwenyekiti wetu na katibu wetu, tuwe wamoja, tushirikiane, tuwape nguvu wachezaji vilabu vyote ili tuweze kuleta mafanikio mazuri kwa mkoa wetu wa Mwanza. Mkoa wetu wa Mwanza sasa hivi unazungumzwa sio katika hali nzuri. Mwanza kuna hili, Mwanza kuna nini, kwa nini Mwanza? Watu wote nchi nzima inauzungumzia Mwanza. Lakini tunatakiwa tujirudi, tukae pamoja. Tushikamane, tuwape support ya kutosha wachezaji wanapofanya mazoezi, wanapocheza mechi, ili watu waweze kutupa kile ambacho tunatarajia. Na hivi sasa kwa sababu klabu iko chini ya jiji, umeelewa? Kiasi kikubwa wametusaidia jiji kuweza kuwaweka hali nzuri wachezaji, wanakaa vizuri, wanakula vizuri, wanasafiri vizuri. Kwa hiyo sisi tunaomba na wachezaji watupe asilimia kubwa ya matokeo. Tunahitaji asilimia kubwa kuanzia 90 mpaka 100.
Ya matokeo kila watakapocheza mechi, na wanacheza mechi hapa Jumapili na Copco, ni wenyewe kwa wenyewe, lakini tunahitaji matokeo moja ya klabu moja.
Mwisho, sio kwa umuhimu, tukumbushe cheo chako, alafu ukishakitaja cheo chako kuna swali la mwisho ambalo sio kwa umuhimu.
Ya katiba ya TFF imebadilika. Kwa hiyo sisi tukiwa wanachama wa TFF, na sisi lazima katiba yetu nayo ibadilike, tufuate ile katiba ya TFF. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo nilikuwa nayo katibu msaidizi wa chama MZFA, nafasi hiyo hakuna. Lakini nafasi ambayo nimechaguliwa sasa na kamati ya utendaji ya MZFA ni mkurugenzi wa mashindano na ufundi. Kwa maana mashindano yote ya mkoa wa Mwanza yako chini yangu mimi.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.